Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia benki ya PBZ kwa ushirikiano wa Benki ya Dunia imesema imedhamiria kujenga maeneo mbalimbali kisiwani Pemba ili kuwarahisishia huduma wananchi wake. Amesema naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Zanzibar, Mheshimiwa Abodo Hassan Mwinyi, alipokuwa huko skuli ya Michakaeni iliyoko Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba kwenye ziara maalumu ya kutembelea maeneo ambayo yanatarajiwa kujengwa na serikali.
Kwa hiyo tumekuja kuona na sasa tunaanza utekelezaji wake muda si mrefu. Utekelezaji ndio umeshaanza sasa. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za awali, tunatafuta consultant anakuja kufanya feasibility study, kuangalia pia matakwa na mahitaji ya eneo hilo. Baada ya hapo tutatafuta contractor kwa ajili ya ujenzi. Maeneo yamechaguliwa kutokana na umuhimu wake. Kila eneo lina umuhimu wake na mahitaji ambayo yanaonekana kwa sasa hivi. Wananchi tunahitaji wawe wavumilivu, watoe ushirikiano wa kutosha ili kuweza kukamilisha miradi hii kwa ufanisi mzuri zaidi.
Kwa upande wake, mratibu wa Boosting Inclusive Growth of Zanzibar BIGS, yaani mradi wa ukuzaji uchumi jumuishi, Ali Salom amesema serikali imeamua kukaa na kufanya uchambuzi yakinifu kabla ya kuanza kwa ujenzi huo.
Kama tunavyofahamu, mradi wowote kabla ya utekelezaji wake ni lazima kwanza, hasa miradi ya miundombinu, ufanye uchambuzi yakinifu, wazungu wanaita feasibility study. Baada ya uchambuzi yakinifu ama upembuzi yakinifu, tuanze mchakato sasa wa uhandisi. Hizo ndizo zinazoelezea michakato ya kupatikana kwa wataalamu pamoja na upatikanaji wa huo mchakato wa feasibility study. Tukimaliza hapo, tunaweza kupata contractor. Contractor anatekeleza kwa mujibu wa matakwa ya tawala za mikoa, ama nizungumzie mabaraza ya miji pamoja na halmashauri.
Naibu huyo wa wizara hiyo ya fedha alipata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali na kuelezwa changamoto ambazo zipo kabla ya kuanza kwa ujenzi huo, ikiwemo maeneo kama vile barabara ya Jadida kwenda Mtemani, ikiwemo na mitaro katika wilaya hiyo na soko lililoko Shumba wilaya Micheweni lililoko mkoa wa Kaskazini Pemba, barabara ya Mwanamashungi hadi Mgogoni, stendi ya Kichungwani pamoja na mitaro ya barabara. Na kwa upande wa mkoani katika bustani ya baraza la mji ambayo itatengenezwa kwa mtindo wa kisasa pamoja na stendi ya gari za abiria kwa upande wa mkoani. Maeneo hayo yanatarajiwa kujengwa kupitia mkopo wa fedha za Benki ya Dunia kwa ushirikiano na PBZ ambazo zitatekelezwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa visiwa vya Zanzibar.
Ile holi hasa linataka kufanya nini?
Hall wenyewe wanataka liwe la kisasa zaidi, liwe na sehemu ya VIP, kwa sababu wewe ukiingia hapo ndani liko moja kwa moja.
Kuboresha
Mwanzoni lile eneo la kule lilikuwa ni mita 2000 square, mita za mraba,
ila ambayo sasa hivi litajengwa nini?
ambalo litajumuishwa kwenye eneo la bandari.
Na bandari.
Zaidi ni kuangalia, kadhani ni vyema ikahamishiwa kule kwa kuzingatia kwanza maeneo mengine ya open space ya mji wa mkoani kidogo ni limited, hasa kupata jiografia iliyo kama hii, waka propose kule. Watembea kwa miguu pamoja na stand
Ni ya pili kutoka zaidi
na feet na no retaining wall.
sawa, tunaambia hapa ndo stage, lakini hapa hawezi kuuza chochote wala hawezi kununua kitu chochote, lazima aende tena. Kwa hiyo tuna add extra cost.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.